PTV 20 pa asinema ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
PTV Tanzania.
Lulu Diva tumeona mazingira afu Lulu Diva upo naye karibu sana, ni rafiki yako, ni family friend. Tumeona ni mlikuwa karibu karibu kiasi fulani. Bwana Lulu Diva anatukanwa sana mtandaoni. Na wewe nadhani pia unapitia na unaona bwana anapokaa hapastahili yeye, jinsi anapoenda kumzika mama yake na jinsi anapokaa na yeye ni vitu viwili tofauti. Watu wanavyodai ni mwanamuziki ambaye alikuwa na kipato, angejenga angalau nyumbani kwa babu yake, si kwa bibi yake, si kwa mama yake, ndio pale alipozaliwa mama yake, angejenga kidogo kumstiri au kustiri ile familia kidogo, hata kaenda kijijini watu wapate pa kufikia. Watu wakadauti hivyo na kuweka comment. Wewe kama rafiki yake, wewe kwanza wewe uko umejenga Mwanza,
Kwanza naomba nikutolee miwani. Katika hili unajua anayemsema Lulu Diva, mimi namuona ni mjinga sana. Lulu Diva kamuuguza mama yake muda mrefu sana. Na muda wote alikuwa anaishi na mama yake. Lulu Diva alikuwa haendi location, haendi kufanya musician, haendi kufanya chochote kama hajamwandaa mama yake. Mama yake alikuwa andaliwi na msichana wa kazi unajua. Leo mjinga huyu anakurupuka anaandika Twitter, si Instagram, si wapi Lulu, aibu, si nyumbani kwao hapa alipomzika mama yake, si nini. Ulitaka mama yake akazikwe kwenye nini? Yaani basi ungekuja wewe na nyumba yako, ukaichimba ndani ya nyumba yako, ukachimba kaburi, Lulu Diva aje amzike mama yake kama mlikuwa mnaona sahihi. Mtu amepambana. Basi mpeni eko mtoto wa kike ambaye hajaolewa. Mpeni eko mtoto wa kike ambaye ana survive kwa uchungu mwenyewe. Mpeni hongera huyu mtoto wa kike ambaye amesimama na kumzika mama yake kwa heshima na taazima. Leo unakuja kumzungumzia vibaya dada wa watu ambaye ndio kwanza yuko kwenye uchungu mkubwa. Kweli? Kweli wewe ni mwanadamu kweli jamani?
Dauti tu za watu hizo.
Ni wajinga. Wewe binafsi nakuuliza hili swali, nakuuliza wewe. Wewe ndio Lulu Diva mfano. Ungefanyaje? Ungeenda kujenga kwa wajomba zako?
Haina ubaya, si wajomba, mjomba simama.
Mjomba ni mama.
Ndo alibakia naye sasa.
Je, Lulu hajamjengea mama yake, una uhakika?
Watu tulipoona ni pale na watu walipodauti ni pale palipoonekana.
Pale ni kwa bibi yake mzaa.
Mzaa mama.
Si unaelewa?
Mzaa nani?
Lulu na bibi yake Lulu pia anakaa kwa Lulu unajua. Si unanielewa?
Kuelewa.
Huyu dada mnataka aishi wapi? Nataka ajenge nini? Nataka afanye kitu gani kionekane amefanya?
Nyumbani nyumbani,
Lulu mpenzi, nenda kajenge ili walizishe watu.
lakini sawa, anaishi na bibi yake, mama yake, alikuwa anaishi naye nyumbani. Lakini leo tumeona ndo kile sababu sema kumpumzisha mama yake, sehemu ya kufikia pia, kwa sababu yeye pia ni mwanadamu ana sehemu ya kufikia. Pia kabaki na bibi yake sasa hivi.
Bibi yake ataendelea kulelewa vizuri kama alivyomlea mama yake mpaka mama yake kapoteza maisha. Katika hao yeye Mwenyezi Mungu ndo atajua ataanza kumchukua mama yake Lulu, bibi yake Lulu ama Lulu mwenyewe, au kunichukua mimi au kukuchukua wewe. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kila sifa na Mwenyezi Mungu ndo mwenye kila kitu. Tusipende kuyafosi maisha yasiyo ya kwetu.
Wasanii hao.
Mnataka Lulu, yani mlitaka ajikune wapi? Kajikuna anapoweza. Amefanya kulingana na uwezo wake. Mnasema ni msanii mkubwa wa muziki, nani amebisha? Msanii mkubwa wa sinema, nani amebisha? Huko kwenye sinema mlishawahi kujua Lulu analipwa shilingi ngapi?
Hapo sasa.
Huko kwenye muziki mlishawahi kujua Lulu anapewa shilingi ngapi? Jamani, maisha ya mtu ni ya mtu. Tatizo lenu nyinyi waandishi wa habari, mnataka kujua kila kitu. Income ya mtu mnataka kujua ni shilingi ngapi anaipata. Haya, leo hii mnataka kujua nini jamani?
Ndio vizuri hiyo.
Asa mkishajua mnataka kufanya nini?
Na ikatupublic ili watu wajue.
Ili wakishajua ndo haya maisha yetu haya yanayofanya watu tunakimbiana.
Wajue wasanii wetu wanalipwaje.
Tunashindwa kwenda kuzikana kisa hatuna nguo mpya. Mimi nakwambia ukweli, tusiishi maisha ya kuangalia wewe, tuishi maisha yetu. Mimi binafsi naishi huku uchochoroni kwangu na sijui kama ninajuta hata siku moja, kwa sababu ndipo kwangu na ninajalia na ninamjalia nani wa kunifanyia nini.
Ujuti. Ujali. Una muda.
Huku huku ndo uswahilini kwangu, sijali yani mimi nitanika nguo hata chini.
Una muda.
Na utoa wapi? Ili mradi Raimu wangu anakula, Lama wangu anakula. Mimi heka heka ya nafsi naitoa wapi? Mimi sina heka heka, nikwambie.
Yaani na upepo tu wa nafsi.
Inapita tu.
Acheni, acheni jamani, mwacheni yule dada ampumzishe mamake kwa amani. Mwacheni. Mwacheni huyu dada jamani, mmemwandama sana. Kama kabaka sijui kitu gani muda wote anasomewa albadili jamani. Jamani. Kwa nini? Haya amekula cha nani? Ametembea na bwana wa mtu. Kisa kumuuguza mamake. Kumfanya mamake akamstiri vizuri. Mlitaka mkimbie mamake jamani. Mlitaka atoke leo hii dudu Lulu mumsikie Lulu yule pale mamake kafa Lulu akiwa baa. Ndicho mlichotaka kukisikia.
Watu hawasemi hivyo, watu wanakuambiaje ile sehemu pale pale nyumbani.
Pale panahusiana nini? Lakini watu waliokwenda pale walikula hawakula?
Wasanii sasa hao.
Walikula hawakula? Waseme atoke msanii mmoja aseme mimi sikula.
Watu watafuta kula basi.
Kumbe walifuata nini? Kama kufuata kuzika walizika hawakuzika?
Walizika.
Au maiti alisimama akasema sitaki kuzikwa kwa sababu mimi mwanangu ni star, nyumba sijajengewa, mimi ni hivi na hivi. Alisimama yule maiti akaongea. Acheni dhihaka bwana. Acheni, aliyekufa kafa.
Lakini nani muache, nende mkazike.
Kwani mimi sijaenda?
Lakini mlifuata maneno, mlikaa pembeni.
Walioongea wameongea, wapumbavu wasiojielewa.
Vigenge na vigenge vyenu tunavijua mlokaa.
Kweli sisi ni waongo, lakini uongo wetu uwe na kikomo. Tufike mahala tuangalie uongo tunaufanya wapi. Na wewe nenda kawaambia hao wambea wenzio. Ifike mahala waangalie na pa kuyazungumza, mengine wayaache.
Neno la mwisho nini waache?
Waache uongo, yani mengine wayaache, kila mtu asimame kivyake na kila mtu ale kulingana na urefu wa kamba yake. Sio kama mbuzi nini? Ale kulingana na urefu wa kamba yake.
Kila mbuzi ale
Hivyo na kila mtu aishi maisha yake. Tusikopi maisha. Mimi siwezi kuwa wewe wala siwezi kuwa yule. Zuu nitabaki kuwa Zuu. Mimi mfano, mimi na Shishi tuna jina hili.
moja.
Yule Zuena Mohamed, mimi Zuena Salum. Lakini yule Shilole, mimi Dazuu. Shishi ana maisha yake mazuri, mimi na maisha yangu. Je, kama Zuena wote wangekuwa sawa, basi na mimi ningekuwa kama Zuena Shilole.
Wale wanashindwa.
Sishindwi, lakini kila mtu na maisha yake. Shishi ana maisha yake na mimi na maisha yangu.
Ila si umeamua sasa hivi na wewe una maisha yako.
Si ni ya kwangu. Kwa hiyo Lulu mwacheni na maisha yake. Na nyinyi subirieni wazazi wenu waugue tuone mnawazika wapi. Kwa sababu hao wote wanaoongea majumbani kwao na mtumbo huko. Watu wanatoka Bunda Mzegere. Hakuna anayetoka hapa nikwambie. Anayeongea amezaliwa hapa Dar es Salaam labda wawili ama mmoja. Lakini wote wakuja. Wengine wanatoka huko Mara huko, akili hawana kabisa. Sehemu moja inaitwa sui Nyamagala huko ndani.
Huyo huyo huyo.
Anakurupuka huyo kama mjinga mmoja tu asiojielewa. Wewe umetoka Nyamagala huko Mwalango, kuna mtu anakujua? Labda nikwambie kwenu kubovu kunanuka shida. Ukitembea shida, ukizunguka shida, ukiinama shida. Bado unakaa unamzungumzia mwenzio, unamzungumzia ili iweje? Acha, kaa nyumbani kwako utulie, mpikie huyo bwana wa mtu uliye naye. Nakwambia wewe unayeongea maneno mabaya, mpikie bwana wa mtu uliye naye, na tutamtaja kama unatembea na mwanaume wa mtu, ili ufuatwe upigwe na nandi na kitu kizito usoni.
Amekuwa hayo.
Watu wanakela, wanaboa, wanakela. Wewe unatoka Mwalango huko Nyamagala huko unakuja kuzungumzia mambo ya maisha ya Dar es Salaam ya watu.
Hivi hakukaa kabisa. Alafu yule atakula hakula pale.
Ali anafuata nini mbwa yule?
Kamati nzito, kamati nzito ya maandalizi ya umbea.
Kuta jambo. Tunakuandalia shuzi lako.
Mwene. Bwana, kuna juzi niliongea na Mwene bwana. Kanitajia katika watu ambao mnajishaua alafu maisha yenu loko, wewe mmoja wapo. Yaani wewe una jambo lolote ila sasa ukikuona kama unaishi Masaki.
Alafu kumbe naishi uchochoroni tu. Shizi yule, yule chaboli akili hana.
Bwana anavodai katika watu ambao mmemtangaza.
Alinitaja
Kakutaja Zuu pale, Zuu bwana.
mimi. Hii mwene Mungu anakuona. Kwanza pwa amenishinda mimi.
Unakaa wewe mjomba na nilio kule. Si nimtaje yule rafiki yako mnaokaga.
Nani?
Kuna Kitale wakina nani ya bosi wake.
Wewe, mimi sijakaa na mtu kiukweli nikamzungumzia mwene, na siwezi. Na siwezi, na hapa katikati kama ana birthday yake hivi na mimi ndo nitamfanyia bonge la surprise. Kwa sababu kanitaja kwamba mimi ni mbaya wake. Sasa mimi nataka nikampe wema. Unaambiwa wema, wema, wema hazina kwa Mungu. Unajua katika maisha anayekutendea mabaya usimlipe mabaya, mlipe tu mema. Ila katika akili yangu na fikra zangu sijawahi kukaa nikamzungumzia mwene. Na katika fikra zangu mimi yule kwanza namchukulia mwanangu, unajua.
Sijawahi kukaa kumzungumzia, hilo moja. Mbili, akisema kwamba mimi na fake maisha, da, kwanza ananikosea. We shahidi, umefika maeneo ambayo ninakaa. Mimi na fake maisha?
Huwezi ukajua mmekutana location huko.
Mimi na maisha ya kawaida sana. Maisha ya kawaida sana, maisha ya mama ambaye anapambana ili familia yake iweze kusurvive na kuishi. Ndio maisha ninayoyaishi. Lakini akisema kwamba mimi naishi maisha sijui na fake maisha sijui hivyo kama anavyodai, kamwambie hivi, si fake maisha, sito fake maisha na wala sitarajii ku fake maisha. Siku zote Zuwena kama Zuwena ni huyu na atabaki kuwa huyu, wengine photocopy.
Mmoja tu. Mmoja. Hatari hiyo. Kwa neno lake hilo. Kalisikia.
Atajijua.
Kamati mnamkalia kamati.
Bwana we atajijua mwenyewe, hakuna ambaye amemzungumzia na ukimwi, na kama ana ukimwi ni wa kwake sio wa kwangu. Na mimi najijuaje kama ni mzima au mgonjwa?
Hapo sasa.
Nimepima?
Hapo.
Mimi sijapima na wala siwezi kumzungumzia yeye. Hivyo nenda kamwambie mwene hivi, Zuu anasema hivi, hajakuzungumzia, hata kuzungumzia na wala hahitaji kukuzungumzia. Sitaki maneno na yeye.
Hivi kwenye uchawi nyeupe mnaologana sana Bongo Movie?
Ah, tunagongana misumari kawaida tu.
Kupigwa msumari ukasema ah, huu unafuka mwizi kabisa. Huyu fudaenge huyu.
Ami tena wengi tu wananigongaga misumari, afu akinigonga nasema da, hiyo imekuja afu ile.
Kataa.
Si unajua mimi natoka mkoani.
No meaga.
Ah, si unajua tena sisi watoka mbali tunakutaga matuta tu. Kwa hiyo kulogwa ni kazi sana.
Kuna sababu huyu fulani huyu.
Mara nyingi nawajua lakini wachawi nawajua.
Bwana, nilikuwa napiga story na Dazuu hapa, tumeongea mengi sana ila nimefurahi jambo ambalo limemkalia rohoni bwana la Lulu Diva. But Lulu Diva kuonekana watu kumcomment vibaya, kumwambia nyumbani kwake sijui hajatengeneza, lakini no sweat, tumepata pia majibu kutoka kwa Zuu, ni rafiki yake pia, lakini sio kivile, lakini ni rafiki, wapo kwenye industry moja ya Bongo Movie.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.